Bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Kwa niaba ya hospitali napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote au wakazi wa Kigoma na kuwapa taarifa kwamba hospitali ya Jakaya Kikwete tumewafikia kwa mara ya kwanza Kigoma kwa ajili ya kambi maalum ya upimaji wa magonjwa ya moyo kwa watoto na watu wazima ambayo itafanyika kuanzia leo tarehe 16 mpaka tarehe 18. Kwa hiyo tutakuwepo kwa siku 3 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kambi hii inafanyika chini ya Tiba Mkoba wa Mama Samia Suluhu Hassan, ambazo imekuwa tunaenda mikoa mbalimbali kufanya uchunguzi na tafiti za magonjwa ya moyo, lakini pia kuweza kuwatambua hao wagonjwa au kuwagundua haya magonjwa na kuanza kuwatibu wagonjwa. Pia napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya kwa uwekezaji katika sekta ya afya, ikiwamo kununua vifaa tiba na kusomesha wafanyakazi mbalimbali katika sekta ya afya, ambayo pia imekuwa inatusaidia zaidi katika kuweza kutoa hizi huduma zaidi. Mkurugenzi wa hospitali ya Jakaya Kikwete, Dr. Peter Kisenge, kwa kutupa support kubwa katika hizi outreach services au tiba mkoba zinazofanyika mkoa kwa mkoa na kuhimiza zaidi, lakini pia uboreshaji wa matibabu ya moyo katika hospitali ya Jakaya Kikwete. Mfuko huu wa tiba mkoba chini ya Mama Samia Suluhu Hassan umeanzishwa miaka 3 iliyopita na mpaka sasa tumeweza kuona wagonjwa katika mikoa 13 na ikiwamo Kigoma ilikuwa ni mara ya kwanza ambao ni mkoa wa 14, na tumeweza kuona wagonjwa au kuwasaidia wagonjwa 11,200, na katika hao asilimia 40 wamekutwa na magonjwa ya moyo mbalimbali na wameanzishiwa matibabu, lakini asilimia 12 walikuwa na matatizo ya dharura ambao walipewa referral ya kwenda direct Jakaya Kikwete na wameweza kupata matibabu. Kwa nini tumekuwa tunafanya hizi outreach services au hizi kambi katika sehemu mbalimbali? Ni kwa sababu magonjwa ya moyo ndio yanaongoza kwa vifo duniani. Asilimia 39 mpaka 47 ya vifo duniani ni magonjwa yasiyoambukiza, lakini yakiongozwa na magonjwa ya moyo. Na hata kwa Tanzania katika tafiti ambazo tumekuwa tunazifanya including hizi outreach services ambazo tumekuwa tunatembea mkoa kwa mkoa, kati ya wagonjwa watano, wagonjwa wawili wamekutwa na magonjwa ya moyo ya aina mbalimbali ikiwemo watoto, lakini pamoja na watu wazima. Lakini pia moja ya changamoto ambazo pia tumekuwa tunazipata kama hospitali ni wagonjwa kwa wanafika katika end stage diseases au advanced disease stage ambayo wanakuwa wanaumwa sana. Moyo unapokuwa umeshakuwa unaumwa kwa muda mrefu, unapokuwa umefeli, unasababisha pia organs nyingine mwilini kufeli. Kwa unakuta mgonjwa anakuja sio tu moyo umefeli, lakini anakuwa figo pia limeathirika, anakuwa pengine ubongo amepata stroke, anakuwa ini limeathirika. Kwa hiyo matibabu yake yanakuwa magumu zaidi na yanasababishia mgonjwa gharama kubwa zaidi katika kutibiwa, lakini pia hata ile outcome yake inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunapowapata hawa wagonjwa kwa mapema na kuweza kuwafikia, tunaweza kuwasaidia kuwaondolea hizi complications mbalimbali. Kwa hiyo sasa nini hasa ambacho tunakuwa tunakifanya? Kwa hiyo kwa mfano katika kambi kama hizi, kwanza tunafanya vipimo vya awali, ikiwepo tunafanya ECG kwa wagonjwa ambao tuna suspect wanakuwa na magonjwa ya moyo, kuangalia umeme wa moyo unaendaje. Tunafanya kipimo cha echo kuangalia moyo structurally ukoje, lakini pia tunapima sukari, tunapima uzito na urefu wa mgonjwa na kutoa elimu. Kuna watu pia wataalamu wa lishe ambao wanatoa elimu ya lishe. Kama tunavyojua, ulaji mbovu wa chakula imekuwa ni sababu kubwa pia ya magonjwa ya moyo katika jamii. Kwa hiyo wanatoa elimu ya lishe bora na jinsi gani ya kujikinga, lakini sisi pia kama madaktari tunatoa elimu jinsi ya kujikinga na magonjwa ya moyo, lakini pia tunawaachia ujuzi wa uuguzi au wataalamu wa hospitali mbalimbali kila tunapotembelea. Na our projections kama taasisi ni kufikia mkoa, I mean Tanzania nzima, mikoa yote ya Tanzania na wilaya zote, ili kuwapunguzia wananchi gharama. Tunawafikia wananchi ambao hawawezi kufika hospitalini, referral pengine inakuwa kazi au gharama zinakuwa kubwa, ili kuweza kuwasaidia na kupata faida za matibabu ya haraka. Kwa hiyo napenda pia kuwakaribisha wananchi, lakini pia kuwahimiza kwamba wafike kwa wingi, Na ili waweze kufaidika watu wote, watu wazima ambao wana dalili mbalimbali za magonjwa ya moyo ikiwamo kichwa kuuma, moyo kwenda mbio, kuchoka, kushindwa kupumua wakati wa kulala, maumivu ya kifua ambayo yanakwenda mpaka kwenye shingo, lakini pia wazazi ambao wana watoto ambao wanaona hawaongezeki uzito vizuri pamoja na kwamba wanawalisha vizuri, watoto wanaoshindwa kupumua vizuri, watoto wanao mapigo ya moyo yanaenda mbio, au watoto wanaobadilika rangi wanakuwa wa blue, au wana tabia ya kucheza kidogo wanachuchumaa. Lakini hata watoto wakubwa wa shule ambao hawawezi kutembea vizuri, anaona akienda shule anachoka, alikuwa vizuri lakini anaanza kupata dalili anachoka, anavimba, wote. Lakini hata wale ambao wanaona hawana dalili hizo, pia ni vizuri kuwaleta au kuja kujua afya zao, kwa sababu magonjwa ya moyo pia wakati mwingine yanakuwa silent kwa muda mrefu. By the time anaanza kuonekana, unakuta mgonjwa amekuwa very advanced. Kwa hiyo ni vizuri pia watu kuwa na tabia ya kupenda kujua afya zao. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, hata wale ambao walikuwa na matatizo, waligundulika tayari na matatizo kama shinikizo la damu, lakini hawakuwa katika kliniki, mwendelezo wa kliniki, au wanapenda kujua zaidi, kujua namna gani ya kujikinga zaidi na kupata lishe bora na hizo dawa na ushauri zaidi kutoka kwa madaktari. Tunawakaribisha wote kwa wingi sana. Lakini pia hii si mara ya kwanza ambayo tumekuja Kigoma. Hii ni mara ya kwanza tumekuja, lakini tutarudi tena kwa sababu Kigoma ni kubwa, na leo tutakuwa katika hospitali ya mkoa, baadaye tutakuja pia kufikia kuja katika hospitali za wilaya ili tuweze kufanya a good coverage ili tuweze kuwasaidia hao wagonjwa. Kwa hiyo mkoa wa 14, kwa hiyo Kigoma iko katika plani ya mwaka ya kwamba tutatoka mkoa huu tutakwenda mkoa huu, tutakwenda mkoa huu. Na katika mikoa mingi tuliyoenda tumeona kuna burden kubwa ya magonjwa ya moyo kwa watu. Kwa hiyo kuja Kigoma ni kwa sababu ni mara ya kwanza, lakini kama nilivyosema sio mara ya mwisho, tutakuja tena ili kuweza kufanya coverage. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu Kigoma haina sana magonjwa ya moyo au Kigoma ina magonjwa ya moyo zaidi, lakini takwimu zitatuonesha baada ya kufanya. Kwa hiyo kwa sababu kimoja ya kitu tunachofanya ni kuchukua takwimu na kuangalia burden of the disease in the area au katika hii sehemu. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kama yapo sana au hayapo sana kwa sasa hivi, ila baada ya kufanya tutajua wameathirika kwa kiasi gani na labda kupanga zaidi kuja kurudi, na tutarudi katika wilaya zipi. Magonjwa ya moyo yamegawanyika katika sehemu mbili, kuna watoto na watu wazima, na wote wanakuwa affected. Watoto wanakuwa affected zaidi kwa magonjwa ya moyo ya kuzaliwa, lakini yapo magonjwa ya moyo ambayo si ya kuzaliwa, ambapo mtoto alikuwa vizuri akiwa shuleni anaanza kupata, aidha alipata maambukizi katika koo au kwa sababu alikuwa hana utunzaji mzuri wa kinywa akapata bakteria ambao ameenda kwenye moyo, inaitwa acquired heart diseases in children. Kwa hiyo anaweza pia akawa affected. Kwa hiyo inakata across all age groups. Kwa watu wazima pia, wanawake kwa wanaume wote wanakuwa affected na shinikizo la damu. Zamani takwimu zilikuwa zinaonyesha wanaume wanakuwa affected zaidi na shinikizo la damu, lakini takwimu zinazofanyika sasa hivi wanawake wanaanza kuonekana kwamba wanaongoza. Kwa hiyo sasa ni inakata across all ages, inakata across gender zote. Kwa hiyo tunawakaribisha wote waje kwa wingi wao. Huu ni mpango endelevu wa taasisi kwamba hatutaishia tu katika ngazi ya mikoa. Kila mkoa tunakwenda. Mara ya kwanza tunaona hospitali ya mkoa kwa wale ambao wanaweza kuja, lakini kama unavyojua, kama ulivyosema, kuna vijiji, kuna vitongoji. Kwa hiyo tutarudi tena mkoa kwa mkoa kwenye ngazi za wilaya na ikiwezekana katika hizo ngazi za vitongoji ili kuweza kuwapata wagonjwa wengi zaidi. Lakini pia bado uwepo wetu Kigoma na kuwa tunatoa hizi tiba kwa tunazitoa bure au kwa gharama ndogo kabisa, inasaidia kwa wale wenye matatizo kuweza kufika, tofauti na gharama ambayo mtu anafikiria atafikaje Jakaya Kikwete, au labda alikuwa apate mpaka amezunguka hospitali nyingi mpaka aje apate referral, inakuwa ni long process. Kwa hiyo kuwafikishia karibu, tunawafikishia huduma, lakini pia tunawapunguzia gharama, lakini tunawasaidia kwa wakati na kuanzishia matibabu endelevu wale ambao wana shida, na wale ambao wana shida wanapata advantage ya kupata elimu zaidi, na tunatoa pia elimu ya jamii kama hivi ili ku raise awareness katika society kwamba magonjwa ya moyo yapo, magonjwa ya moyo yanaua sana, whether umegundulika au labda unaona huna dalili, ni vizuri kuwa na tabia ya kupima ili kuweza kuzuia hizi complications ambazo zinaweza zikaletwa na matatizo ya moyo. Nadhani kama taasisi tumekuwa tunafanya kama nilivyosema mkoa kwa mkoa, lakini pia kuna hospitali zimeanzishwa, hospitali dada za Jakaya Kikwete ikiwemo Da Group imeanzishwa kwa ajili pia ya kufikishia huduma karibu. Kuna hospitali ya Chato na nadhani as we go maybe tutapata vituo vingi zaidi, lakini pia hili swala pia liko chini ya wizara ambao wao ndio wanaweza wakajua ni vituo gani zaidi vya kuweza kuanzisha Hizi huduma za moyo. Lakini sisi kama taasisi tumekuwa tunakwenda mkoa kwa mkoa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Dr. Boniface Kilangi, ni mratibu wa huduma za kitabibu hospitali ya rufaa ya mkoa wa Maweni Kigoma. Nipo hapa kumwakilisha mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Maweni Kigoma. Napenda kushukuru Wizara ya Afya, napenda kushukuru pia ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia ofisi ya mganga mkuu wa mkoa kwa kuweza kutusaidia kufanikisha zoezi hili, ambapo sisi kama hospitali tunayo furaha pia kwamba tumepata bahati ya kupata wataalamu kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi, lakini pia kutoa elimu lishe kuhusiana na masuala na magonjwa ya moyo. Kwa upande wa hospitali sisi kama kwa upande wa takwimu, magonjwa ya moyo pamoja na shinikizo la damu ni magonjwa ambayo yanashika namba 2 kwa takwimu ya robo ya kwanza, amini robo ya tatu ya mwaka. Kwa hiyo naona kwamba ni wagonjwa wengi, lakini pia tunaona ni bahati wagonjwa hawa kufikiwa na wataalamu hawa, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunapata tabu wagonjwa kuwapa rufaa kwenda mpaka kule kwa ajili ya matibabu hayo, lakini tunashukuru Wizara ya Afya kwa kuweza kurahisisha kwamba huduma hizi zimewafikia wananchi. Kwa sisi kama hospitali tumejipanga kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wote wenye shida hizi wanapata nafasi ya kuhudumiwa na kupata matibabu kwa haraka. Tatizo la lishe na masuala ya shinikizo la damu ni tatizo ambalo lipo na lina uhusiano mkubwa. Kwa hiyo kupitia elimu hii ambayo watapata wananchi wote ambao watakuja kwa ajili ya kupata huduma hizi, tunaamini kwamba itawasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuepukana na hatari za kuweza kupata magonjwa ya moyo kutokana na matatizo au kutokuwa na ufahamu kuhusu masuala mazima ya lishe. Katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na tatizo hili, sisi kama hospitali tunao utaratibu ambao huwa tunafanya kambi 3 mpaka 4 kwa mwaka, tofauti na kambi hii, ambapo kambi hizo huwa tunawaalika madaktari bingwa wa kada hizo za bobezi za magonjwa ya moyo. Kwa hiyo pia wagonjwa hao huwa wanapata hiyo nafasi ya kuweza kuhudumiwa kwa kipindi hicho. Lakini pia huwa tunatoa elimu mbalimbali. Wagonjwa wanapofika hapa kwenye kupata huduma nyingine, huwa wanapata pia na masuala ya elimu ya mambo ya afya, ikiwemo swala la lishe, ikiwemo pia na swala la magonjwa ya shinikizo la damu pamoja na masuala ya mazima magonjwa ya moyo. Lakini pia huwa tunatoa taarifa au tunashiriki kwenye makongamano mbalimbali yanayohusu afya kwa ngazi ya mkoa, ambapo pia huwa tunasaidia kutoa elimu. Lakini kwa wale wagonjwa ambao pia huwa tunawapata wenye matatizo haya ya moyo, huwa tunaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba wanapata ule utaratibu wa rufaa kwenda kupata matibabu husika. Kwa hiyo kwa ujio wa kambi hizi, kwa ujio wa kambi hii tunaamini kwamba wale wagonjwa ambao labda kwa sababu moja ama nyingine walishindwa kufika kupata zile huduma watafaidika, kwa sababu wataona madaktari hapa. Na uzuri tunashukuru pia wamekuja na vipimo, kwa hiyo vipimo vyote vya magonjwa ya moyo vitafanyika hapa. Kama nilivyosema awali kwamba wagonjwa hawa wenye matatizo ya moyo na shinikizo la damu ni wengi, na ni ugonjwa ambao unashika namba 2 kwa takwimu za robo ya tatu ya mwaka ya hospitali. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa hizi siku tatu tutaweza kuwafikia walau wagonjwa 100 kila siku. Kwa hiyo kwa muda wa siku tatu walau wagonjwa 300 na zaidi wanaweza wakazidi pia. Kwa hiyo wagonjwa waje, sisi tumejipanga, wataalamu wapo, vifaa vipo vya uchunguzi wa moyo ambao watakiwa wafanyiwe kule watafanyiwa hapa kwa hizi siku tatu, na tunaamini kwamba itakuwa na faida kwao na itawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Namba 2, magonjwa ya shinikizo la damu na moyo yanashika namba 2 baada ya magonjwa ya magonjwa ya upasuaji, kwa sababu upasuaji una mambo mengi. Kuna wale wanaopata ajali, kuna upasuaji wa mifupa, upasuaji wa magonjwa mengine, na ndio maana yenyewe ikawa namba 1, alafu magonjwa ya shinikizo la damu na moyo inashika nafasi ya pili. Okay, sawa. Kwa hiyo kwa upande wa gharama za kuwaona madaktari hawa, tukumbuke kuwa hawa ni madaktari bingwa bobezi. Maana kuna daktari bingwa alafu kuna daktari bingwa bobezi. Kwa hiyo ni madaktari bingwa bobezi. Kwa gharama za kumuona daktari tumeweka kiwango kidogo kabisa ambacho tunaamini wananchi wanaweza wakakimudu kwa wale wagonjwa ambao wanatumia keshi, ambao ni shilingi 5,000. Tofauti na hapo, kama tukisema waende kule Jakaya Kikwete wangeona kwa gharama kubwa zaidi, pengine kama wangekwenda hospitali ya Jakaya Kikwete kule Daktari wangemwona kwa gharama ambayo ni 35,000, lakini kwa sisi hapa watamwona daktari huyu bingwa mbobezi kwa shilingi 5,000, lakini vipimo watafanyiwa bure. Vipimo vinavyohusu magonjwa ya moyo vitakuwa ni bure. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi wa mkoa wa Kigoma waweze kujitokeza kwa wingi ili waweze kupata huduma hii, na tunaamini kwamba itakuwa ina manufaa kwao kwa kiasi kikubwa.
Kwa majina anaitwa Dr. Frank Sudai, ni mratibu wa huduma za tiba katika ngazi ya mkoa wa Kigoma, lakini namwakilisha mganga mkuu mkoa wa Kigoma. Awali ya yote nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuona kuwa na haja ya hizi kambi kupitia taasisi mbalimbali za serikali, hususan kwa wenzetu Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Na kama mkoa tunapenda kushukuru, lakini pia kutoa rai kwa wananchi. Tumekuwa katika miaka mitatu hii ya serikali ya awamu ya sita, tumeona kwamba ushuhuda miundombinu ikimeboreshwa kuanzia ngazi ya msingi hadi katika hospitali za taifa. Kwa hiyo kinachobaki sasa hivi na ambapo ni jukumu letu sisi kama watendaji, tunaboresha ubora wa huduma, na hii ni sehemu mojawapo ya kuboresha huduma. Tunaboresha huduma kwa kuweza kushirikiana na taasisi mbalimbali kama mkoa. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ya shughuli ambazo zinaendelea katika mkoa, hususan hizi kambi mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanyika katika mkoa. Nipende tu kutoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma na mikoa ya jirani na nchi za jirani ili waweze kufika katika hospitali ya rufaa ya mkoa Maweni kuweza kupata fursa hii adimu ya hawa wataalamu wetu bobezi katika masuala ya moyo kwa nchi ya Tanzania lakini na nchi jirani. Watakuwepo hapa kwa takriban siku tatu na tunataraji waweze kufanya vipimo zaidi ya 180 hadi watakapokuwa wamemaliza vipimo vya moyo, lakini tunataraji tuone wagonjwa zaidi ya 600. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wananchi kwa sababu ni fursa ambayo ni adimu, lakini pia kutokana na elimu hii ambayo tunaendelea kupata, tumeona takwimu ambazo zinaonyesha magonjwa ya moyo na usalama wa chakula. Watu tuendelee kujikinga na magonjwa ambayo si ya kuambukiza. Lakini pia nipende kushukuru timu ya wataalamu kwa sababu ni sehemu ya kujengea uwezo wataalamu wetu wa ndani ili kuendelea kutoa huduma hii pale pindi wanapoondoka kwetu inakuwa ni manufaa. Kwa kifupi nipende kushukuru, lakini pia nitoe rai kwa wananchi wa Kigoma waweze kukaribia.